Ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Umwaminifu Baba, umwaminifu Yesu, hakuna Mungu kama unatupenda Baba, unatupenda Yesu, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu wewe, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Mtakatifu, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Amekuwa amekosa chakula cha kiroho na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tuliona hiyo katika kuugua kwake. Sasa kuugua sana kwa mtu huyu ni kwa sababu mtu huyu moyo wake ule hauko mahali pake, yani hauko sehemu yake. Kwa mfano, kuna wimbo tunasema moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Yaani moyo unatakiwa utulie kwake Bwana. Unapompenda Mungu kwa moyo wako wote, ina maana kwamba umempa Mungu nafasi katika moyo wako akae. Kwa hiyo sasa ule moyo umetulia pale na uko mahali kwake, sehemu yake, kwa sababu Bwana amekaa mle ndani. Na wewe wakati huo hali iko namna hiyo, utaisikia amani ya Kristo, Utaona tu ukitafuta maisha yako utayaona yako kwenye ushwari fulani. Yaani utaona vitu, kuna wakati fulani tunasikia tu moyo uko kwenye mfadhaiko, kuna hiki, lakini wakati huo moyo ukiwa umekaa katika sehemu yake, unasikia kuna ushwari ndani ya moyo wako. Na tukizungumza ushwari wa kwenye moyo, hatuzungumzii mtu sijui kuwa na chakula kingi, sijui mtu kuwa na pesa. Unaweza ukajikuta huna hata shilingi, unaishi katika mapito magumu, lakini moyo kwa sababu umetulia mahali pake, uko sehemu yake, ile hali haikuumizi, unabaki nayo, inakuwa kama vile unapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wakati zile ambapo nilikuwa nikiwaambia wakati wa kupitishwa kwenye mapito, nilikuwa na amani ndani ya moyo wangu, sikuumia, sikufadhaika. Lakini wakati ambapo nilikuwa nina pesa, nafanya kazi, napita kuna huku, nilikuwa kwenye mfadhaiko. Kwa nini? Kwa sababu ya yale masumbufu ambayo yalikuwa yananisumbua, ambapo kwa sababu moyo ulikuwa haujakaa sehemu yake. Lakini moyo uliporudi kukaa sehemu yake, pamoja na kwamba Bwana alikuwa anasafisha nafsi yangu, safisha maisha yangu, anaondoa yale ambayo yalikuwa hayataki, yaliyokuwa yameingia kwa njia isiyo sahihi, yaliyokuwa hayafai kwake, akawa anayatoa, lakini moyo wangu ulikuwa umetulia na nikawa nina amani tu, sina hata shida yoyote ya kusema kwamba nasumbuka ndani. Unakosa, huna chakula. Ai, jamani, kuna kupita. Unapika makande leo na yala mpaka siku 4. Hey. Lakini moyo una amani kuliko wakati nilikuwa nakula kuku na mayai. Kila siku nabadilisha chakula. Nilikuwa sina amani ndani ya moyo wangu. Nikapimwa, naenda nakuta nina kisukari, nakuta sijui nani, magonjwa. Yani nilijikuta nimebeba magonjwa, kumbe shida nini? Moyo. Magonjwa ambayo hayana maana. Nikaekewa nisile sukari, nile si vidonge, sijui vidonge gani ambavyo ndio vinatumika kama sukari, nisile ugali, nisile chakula, nile. Mnafahamu wagonjwa wa sukari wanapoambiwa kula. Lakini nikasema ni nini hii? Sasa natafuta chanzo cha magonjwa haya. Mara pressure iko low, mara pressure iko juu, mara nimekaukiwa damu. Sasa nina kila kitu ambacho magonjwa hayo yanaokuja kwangu hayastahili kuja kwangu. Maana nina kila kitu ambacho sistahili kukosa damu, lakini sina damu. Naambiwa kula maini, kula sijui nini na nini na nini. Kumbe shida ilikuwa kwenye moyo. So wakati huo moyo ulipokaa sehemu yake, oh, na shida niliyokuwa nayo na kulala njaa nilikokuwa nalala, sikushikwa na hayo magonjwa, wala si pressure haikuja, wala sijui nini, damu haikupungua, pressure haikuwa low. Maana pressure inakuwa juu, mara inakuwa low, mara inakuwa juu, mara inakuwa low. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona moyo ni kitengo ndani ya mwili wa mwanadamu, ama system ya uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu, iliyo na kazi kubwa na nzito kwa mwanadamu, ambapo ndio maana tunatakiwa kulinda. Na jinsi pekee ya kuulinda moyo ni kuuweka moyo sehemu yake sahihi. Kuweka moyo sehemu yake sahihi. Ngoja nikwambie, watu ambao hawajaokoka ndio wako wengine wanasumbuka kama hivyo ambavyo nilivyoeleza, na wako wengine hawasumbuki. Hawasumbuki kwa sababu moyo wao uko mahali sahihi kwa upande huo. Wamekaa wako mahali sahihi, pamoja na kwamba ni kwa shetani, lakini wamekaa moyo wao wameukita huko, wameuelekeza huko, wameukubali ukae huko. Kwa hiyo ndani yao wana amani na jinsi walivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwetu sisi ambao tuliokoka, hii maisha ya double deal, unakaa uko hivi uko hivi uko hivi uko hivi uko hivi uko hivi, haya ndio yanayoleta matatizo kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo moyo unatakiwa uruhusu ukae sehemu sahihi, kwa maana ya kwamba umruhusu Yesu Kristo akae moyoni, yaani ajae kwa wingi katika moyo wako. Hii mambo ya kumpatia nusu nusu, unamuingiza sebuleni peke yake ama unamuingiza barazani peke yake, unamwambia uko chumbani usiingie na wageni wengine, ama weka hapa sebuleni tu, ni mgeni wa sebuleni, chumbani usiingie na wageni wengine. Hapana, kila mahali katika maisha yako, katika nafsi yako anahusika. Kwa hiyo unapomkabidhi hivyo sasa, ndio anaondoa kila kitu, anarekebisha na kutengeneza maisha yako yanakaa vizuri. Haleluya! Kwa sababu tu umetoa nafasi katika moyo wako ukampa yeye akakaa. Kwa hiyo moyo huo unapofadhaika, ina maana kwamba moyo huo haujakaa sehemu yake. La pili ni kwamba moyo unaofadhaika ni moyo ambao haujakaa na Mungu. Haujakaa na Mungu. Biblia inasema katika Efeso, Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 5 na wa 6. Waefeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6 anasema, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha Pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Unaona, wakati ule kabla hatujamjua, wakati tukiishi katika makosa, tunaishi katika dhambi zetu, tukaja tukampokea Yesu. Maana ya wokovu, siku zote nasema kwamba sio dini mpya, bali wokovu ni kuhuishwa na kufanywa upya. Alafu unapofanywa upya unaondolewa, kwa sababu kwa jinsi ulivyokuwa usingeweza kukaa na yeye mahali alipokaa. Kwa hiyo wokovu maana yake kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahuishwa, alafu kisha unaondolewa. Sasa ule ukale unavuliwa, mwili wa kale unavuliwa, ule mwili mpya sasa unainuliwa, ndipo sasa unaenda kukalishwa. Sasa anakuchukua na kukalisha pamoja naye mahali pale pasirini. Pasirini ni wapi? Yapo kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ndio maana nikasema kwamba tunaishi sisi tuliookoka, maisha yetu katika ulimwengu wa roho ni kuyachunga sana, kwa sababu chochote tunachofanya katika ulimwengu wa damu na nyama kilianzia wapi? Rohoni. Na wokovu wetu unatenda kazi katika ulimwengu wa roho kwa 100%. Katika ulimwengu wa damu na nyama ndio sisi tunapeleka hivi varuvaru kutokana na hali yetu tulionao na yale tunayoyaona. Na yale tunayoyafanya hapa duniani katika maisha yetu ya kimwili yana affect, yanaweza kaleta mtafaruku ama yakaleta shida ama yakazaa uzuri katika maisha yetu ya rohoni. Sasa katika ulimwengu wa rohoni, ndani ya wokovu tumekaa na Kristo. Haleluya. Kwa nini tumekaa naye? Kwa sababu moyo mwako ndio nyumbani kwake. Kwa hiyo unakaa naye katika ulimwengu wa roho, mahali alipokaa unaketi pamoja naye. Lakini hayo sasa ni pale mahali ambapo moyo wako, moyo utakapoweza kuufanya ukubali kukaa na Mungu, kwamba moyo wangu ni utoe katika kuzurura kote unakozurura, katika tamaa, katika mambo yote, ni utulize pale. Unajua kumngoja Bwana, Biblia inasema kwamba wanaomngoja Bwana hatutaaibika wala hatutatikisika, na wale wanaomtumainia Bwana hawatatikisika kamwe. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu kukaa na kumngojea Bwana ni mahali ambapo umeruhusu moyo ukakubaliana na ile system ya mbingu juu ya maisha yako. Kwa sababu naweza mimi nikawa nataka jambo fulani sasa, lakini mbingu hairuhusu hilo jambo kwangu sasa. Sasa kama moyo wangu bado sijaupatia ruhusa ukakaa na Mungu, siwezi kutembea na system ya Mungu. Tulipokuwa tunaanza kuingia kwenye hili somo la sheria ya Mungu, hii kipengele cha sheria ya Mungu katika utoaji, tuliona tukasema kwamba pamoja Mungu hatembei na bajeti ya kibinadamu wala bajeti ya duniani, kwamba mimi nina mshahara wangu wa 100,000 ama na mshahara wangu 50,000 ama na mshahara wangu wa milioni 10. Kwa hiyo mimi sasa niliye na 50,000 sipaswi kukutolea kwa sababu sina. Hata wewe Mungu mwenyewe unaona? Tunaona yule anapokea milioni 10, mimi napokea 50,000. Tumeona mimi sina kazi, mimi nalima shamba, si unaona? Sasa Mungu hatembei na mahesabu hayo ya kimwili, hatembei na bajeti ya kibinadamu, anatembea na neno lake, na bajeti yake inatembea katika ulimwengu wa roho, maana ni bajeti ya kimbingu. Sasa pale ninaporuhusu moyo wangu ukakaa na Mungu, ndipo nakuwa sasa nimehama, kama tulivyosoma kwenye Efeso, nimeingia kwenye system ya utendaji wa mbingu. Na hiyo ndio hali ambayo watu waliookoka wanapaswa kuishi nayo. Yaani tunataka kumuona Mungu kwenye maisha yetu. Tunataka tusikie yale tunayosoma kwenye Biblia kwamba Mungu alifanya hivi kwa Danieli, Mungu alifanya hivi kwa sijui Shadraka, Abednego na Meshaki, Mungu alifanya hivi kwa Daudi. Tunataka tuyaone katika maisha yetu. Twapaswa kuhama. Twapaswa kuhama, kuhamisha mioyo yetu katika system ya kiulimwengu na ya kidunia. Tuhamishe, Tuingizwe katika system ya ufalme wa Mungu na kutembea na system yake. Ambapo ukitembea na system yake ndipo pale utakapoweza sasa kumuona, utamuelewa Mungu. Lakini moyo ambao haujapewa nafasi ya kukaa na Mungu hauwezi kumuelewa Mungu hata siku moja. Siku zote utapingana naye, kwa sababu kila atakachosema kwako utaona haiwezekani. Kila atakachosema utaona kwamba haiwezekani na inakuaje. Na ndio maana tunakuwa na maswali mengi. Lakini pale moyo tutakapoweza kuruhusu ukakaa na Mungu, tutaweza kumuelewa kwamba anaposema kitu hata kama wewe hujakiona, basi unakubali kwamba kitakuwa, basi unahama. Ndio pale unatembea kwa imani. Na kanisa ndio linapaswa kutembea kwa imani. Lakini imani tuliyobaki nayo ni ya kuzungumza kwenye mdomo. Tunabaki tu kusema kwamba tunatembea kwa imani, mimi nina imani, kanisa lina imani, Mungu ametuambia hivi, sisi imani, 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 imani. Lakini kuingiza neno imani katika utendaji inakutaka kuhama katika ulimwengu wa damu na nyama, uingie uishi katika ulimwengu wa roho. Hapo alipokaa Kristo Yesu, hukubali kuhuishwa. Usitembee na wokovu katika mwili. Wokovu haukai mwilini, wokovu unakaa rohoni. Haleluya! Unapokaa rohoni ndipo pale sasa mwili wako utatekeleza yale yaliyo ya juu. Haleluya! Mwili unashindwa kutekeleza yaliyo ya juu, na ili kutekeleza yaliyo ya juu utapewa nguvu mpya kwa ajili ya kufanya. Haleluya! Sasa hivi kanisa, kila kitu hatuwezi kwa ajili ya Mungu, kila kitu hatuwezi kwa ajili ya Mungu, kila kitu hatujui kwa ajili ya Mungu, lakini yale ya kwetu tunayaona kwamba ndio yana maana, kwa sababu tunayaona kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu ndio tunayaweza kwa akili za kibinadamu. Lakini tunataka tuvuke, tutoke hapo, tuingie katika hatua nyingine, na sisi pia iandikwe historia. Hiki ni kitabu cha matendo ambacho yalifanyika na kina Petro, yalifanyika na kina Paulo, lakini lazima tukubali moyo huu, moyo huu, moyo sio kwa maneno ya kinywa tu, moyo utangulie kufika na kukaa na Bwana, ndipo sasa mwili utashurutishwa, hautabembelezwa, maana hautakuwa na jinsi, itabidi mwili ukubaliane. Haleluya. Mwili itabidi ukubaliane, kwa maana yake ni kwamba iko nguvu ambayo utakuwa umevikwa ya mwilini na utaweza kufanya. Mimi sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama unanielewa na ubiri, kama unafikiri napiga historia za Abunuwasi, lakini nasema na wewe habari ambazo ndivyo ilivyo. Haleluya. Kuna wakati mimi huonaga Bwana ananipa nguvu inapotokea kwamba ana jambo lake anataka kufanya, mimi sijui nguvu inatoka wapi, lakini nashangaa. Na ndio maana ikifika mahali nikiwa aha, wewe unataka kunichosha kitu, unaona hebu kaa huko, weka huko, nitasimama. Kwa nini? Kwa sababu moyo wangu umekaa pamoja na Baba. Kwa hiyo mwili huu unalazimishwa kuyafanya yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tunafika mahali kila siku tunalaumu, tunalalamika, tunaona he, tunaona he, tunaona he. Shida iko wapi? Moyo haujakaa na Mungu. Moyo ukikaa na Mungu hautataka kumwangalia wa pembeni wala aliye nyuma yako wala aliye mbele yako. Utajiona wewe kwamba ndio unayewajibika, ndio unayefaa, ndio unayetakiwa kufanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo la tatu, moyo huu wa kufadhaika ni moyo ambao umekosa chakula cha kiroho. Moyo ambao ni wa mtu aliyeokoka. Sasa tunazungumza habari za watu waliookoka. Hizi hatua tunazozungumza ni za sisi tulio ndani ya wokovu, tulio ndani ya Kristo. Ukiona moyo wako umekosa nguvu, ukaingia kwenye mfadhaiko, kuna kitu umekosa ambacho ni chakula. Unaporuhusu moyo ukakaa pale kwenye Efeso sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6, hata wa 6 sijausoma, ukakaa hapo, hapo ndipo palipo na chakula chetu cha kiroho. Hapo ndipo palipo na chakula cha uzima wetu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili maisha yetu ya wokovu yaweze kusimama, yaweze kuimarika, yasilegelege. Maana moyo ulio na mfadhaiko husababisha ulegevu Katika wokovu wetu, maisha yetu ya kiwokovu, katika utendaji wetu wa kila tunachokifanya. Kwa hiyo ili ulegevu uweze kuondoka, kwa sababu ulegevu ni dalili ya njaa na kuchoka. Na ili sasa ulegevu huo uondoke, uchovu huo uondoke, sasa tunahitaji chakula cha kiroho, sio bla bla. Chakula ambacho kila nitakapokuwa nakula kinanipa nguvu mpya ya kuweza kusimama. Kila ninapokula kinanipa nguvu mpya ya kusogea mbele. Chakula cha uzima wetu. Sasa moyo unapokosa chakula cha uzima, chakula ambacho kinanitoa hatua moja na kunipeleka hatua nyingine, maisha ya wokovu hulegea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya wokovu hulegalega. Mtu anakuwa yupo yupo tu, lakini moyo uliokaa na Yesu unapata chakula, maana yeye ndio neno. Haleluya. Unapata chakula na unakuwa kwenye shibe. Kwa hiyo unapokaa kwenye shibe, mwili wako wa wokovu, nasema na wewe habari za ulimwengu wa roho, mwili wako wa wokovu unapata nguvu. Na mwili wako wa wokovu ukipata nguvu, ndio maana naona nikisema nasema na nguvu. Nguvu unayosema nayo si ya mwilini hapa. Nguvu ndio maana hata kama nina njaa sijala, nitaiona nguvu hii nasema nayo, kwa sababu nguvu hii ni ya rohoni. Haleluya. Na inakuja rohoni kwa sababu nimeshiba katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moyo unaofadhaika ama ulio kwenye kufadhaika ama moyo unaofadhaika ni moyo uliokosa chakula, kwa sababu katika maisha yake ya utendaji ya kiroho kumuhusu yeye mwenyewe binafsi utakuwa ni ulegevu. Maisha yake ya maombi yatakuwa malegevu. Hata kuja kanisani tu itakuwa ni ulegevu. Yale unayopaswa kuyafanya kwa ajili ya Bwana yatafanyika, lakini kwa ulegevu, sio kwa kumaanisha. Unaweza ukamaanisha kwa vitu vingine vyote na ukawa na nguvu na juhudi, kwa sababu hivyo vingine vyote vinahitaji nguvu ya ugali, utaweza kufanya. Lakini kwa sababu umekosa chakula cha kiroho, vile vinavyomuhusu Mungu hauwezi kuvifanya, na kama utavifanya ni kwa ulegevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kupata chakula cha kiroho, na chakula cha kiroho ni neno lake Kristo ambaye ni yeye mwenyewe, ambapo nakumbuka nilisema hapa, injili yoyote ambayo haikemei, haionyi, haikemei dhambi, hicho sio chakula cha kiroho. Biblia imetuambia kwamba neno la Mungu linatufundisha, linatukaribia, linatuonya. Umeona? Huyo ndio Kristo mwenyewe anasema na sisi. Kwa nini? Kwa sababu anasema na mimi kulingana na jinsi nilivyo wakati huo. Haleluya. Kwa hiyo anasema na mimi. Kama mimi nimeharibu, atasema na mimi, atanikemea. Kama mimi nimefanya vizuri, atasema na mimi, ataniinua. Atanitia moyo, ataniambia songa mbele. Atanipa neno la kunifanya niendelee katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mioyo yetu inahitaji kupata chakula cha kiroho ambacho kime balance, kina matunda, kina wanga, kina protein, kina kila kitu. Ndio maana ya neno kukemea, kufundisha, kukaribia, kuonya na mambo mengine. Hiyo ni balanced diet ya chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila siku mkija hapa nikiwaambia haleluya, wewe unaenda kupokea gari, wewe sijui unaenda kufanya nini, na wewe mtoto wako utakuwa waziri wewe, wewe sijui nani nani nani. Kila siku niwaambie hivi.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Ni Mungu, wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni nani? Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna